Naam, dakta kabisa, tunaenda katika wasaa wa kubadilishana mawazo na kuimarisha familia. BiMsafwari yuko tayari kutoka kaunti ya Mombasa, Miriam Mgomba kutoka Dar es Salaam Tanzania, na hapa Benjamin Zulu studioni. Na tunakwenda moja kwa moja katika mjadala ambao unahisia mseto kwamba je, ni sawa mpenzi wako mweke mitandaoni ama usimweke, ni kwamba umposti ama usimposti. BiMsafwari.
Naam. Hey. Mimi kwa upande wangu nitasema kwamba sioni maana kabisa ya kumpost kwa sababu kama mtu ni wako, upendo ni nyinyi watu wawili. Haina haja ya kutangazia watu wa nje. Na ningependa kutangazia vijana wa sasa waelewe kwamba shetani hapendezewi na ndoa. Na katika hao hao marafiki zako ndio mmoja wa shetani. Kwa hivyo unaweza kuchukulia kwamba kutangaza waona kama ni sifa, wengine waona kama ni sifa, ati ni kujulisha wengine. Mimi nataka kukuambia kwamba kama kuna jambo lako nataka kufanya, usitangaze, nyamaza. Mapenzi si paka yatangazwe. Mtu mkipendana mwaweza mkafanya mapenzi yenu kimya kimya, lakini unapotangaza unaharibu. Nasema jambo lolote mtu unapolifanya, unapolitangaza kwa watu linakuwa na kama visirani visirani, ama nikisema nikitumia neno nuks.
Lakini BiMsafwari,
Ni vyema mtu kunyamaza. Kama
kuna swali moja. Anayeposti atangazi, anamposti mpenzi wake, anajivunia.
anafanya nini?
Kwa hiyo
Sasa akijivunia anajua huyo mtu ako na wangapi. Anapojivunia anajua na wangapi.
Kwa hivyo
Haina haja ya kujifanya kimbele front. Tulia. Kama anakupenda atakupenda, lakini kule kumpeleka mbele mbele na kuonyesha watu ati na kujivuna kwa sababu umempata, na kwambia ni urongo. Tulia naye, kaeni kimya. Mambo ya kujitangaza, mwaweka nguo za maharusi, mwafanya nini, ni kazi ya bure. Tulia. Kama mume ni wako tulia, kama mke ni wako tulia.
Aha, umemsikia BiMsafwari, lakini mi nahisi kwamba BiMsafwari kidogo unauoga kwa mtu kumpost mpenzi wake.
Woga
Unaogopa, unasema kwamba huenda kwamba labda na watu wengine.
huenda akachukuliwa. Kama hujiamini utasumbuka hii dunia.
simaanishi kwamba ninaogopa kama kuna watu wengine. Ninavyoamini kwamba kuna macho mabaya. Hapa, ama sijui nitumie neno gani. Kuna hata ukaambiwa utatiwa dege. Maanake kuna kitu kinaitwa dege Mombasa. Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba si watu wote wanaofurahia kile unachokifanya. Hata ndugu yako mwenyewe anaweza kutokea hapo hapo katika familia yenu pia hapendezewi na yale unayoyafanya. Mpenzi mtazamaji, mambo unayoyafanya usiyaweke mbele za watu wayajue. Tulia, tulia.
Naam. Ai, acha tumuulize Bi Miriam Migomba. Bi Miriam, kuna wale wengine wanasema wanafichwa kama mihadarati. Je, kuna uhusiano hapo?
Lulu, kuna Lulu pamoja na Rashidi na mtazamaji, yani inategemea wao wenyewe wamekubaliana vipi, lakini naomba mimi nizungumze kitu kimoja katika uhusiano, kwa sababu kuna pande tatu kwamba status yao mtu ikoje na wako katika uhusiano wa kiwango gani. Nikisema namna hii, wako uhusiano katika kiwango gani, kwa sababu kuna ndoa, kuna uchumba na kuna mtu na hawara yake. Umenielewa? Hapo hakuna uchumba. Sasa inayotegemea, kuna wanandoa wenyewe wana makubaliano yao kwamba mume anaweza kumposti mke na mke anaweza kumposti mume. Na tukirejea katika uchumba vile vile wana makubaliano yao ama matakwa yao. Mke anaweza kumposti mume na mke anaweza kumposti mchumba na mwanaume anaweza kumposti mchumba wake wa kike. Lakini tukirejea kwenye sehemu ya tatu ambapo nazungumzia mtu na hawara yake, wale wana makubaliano kama alivyosema BiSafwari kwamba unaweza kuna watu wanamwambia mpenzi wake naomba nikuposti, lakini yule ambaye anatakiwa kupostiwa inawezekana akawa ni mume wa mtu ama inawezekana akawa ni mke wa mtu. Kwa hiyo pale lazima kuna kigugumizi baina ya mwanamke na mwanaume. Lakini pia niondoe hofu, inawezekana katika swala la uchumba kati ya mmojawapo kuna mwingine hapendi swala la mitandao, lakini mmoja anajiuliza kwa nini mimi mchumba wangu apendi swala la mitandao, apendi ni mposti. Anajihisi yeye kama yeye kwamba inawezekana kuna mtu mwingine, kumbe ni mwanaume ama ni mwanamke, hapendi swala la mitandao. Na hii imetawala sana, na hata nishajaribu kuulizwa, Mariamu, mbona mimi nataka kumposti mchumba wangu hataki? Sio wote wanaopenda swala la mitandao, na inategemea status yao ikoje katika hii kidunia. Lakini kumposti mtu Sio kwamba ukisema huyu nikimposti ndio ananipenda zaidi, asiponiposti hanipendi zaidi, kwa sababu upendo uko nafsini, upendo hauko kwenye hadhara ya watu ama hadhira. Upendo uko ndani ya nafsini, lakini kutaka kumdhihirishia, kwa sababu kuna mwingine akipostiwa anaona thamani yake ya mapenzi ama ya upendo inakuwa zaidi.
Benjamin Zulu.
Rashid, tuanze hapa.
Naam.
Uhusiano, kuna tofauti ya privacy na secrecy. Iwe private kwamba hatujianiki duniani, lakini nisiwe kama siri. Ati ijulikane status yako, wewe ni mtu wa familia, ushaolewa. Usiende pale nje ukijifanya wewe bado uko sokoni, umeficha pete, hutaji mahali popote kwamba umeolewa ama umeoa, eti kama watu wanakuja kwa inbox wakifikiri bado uko available. Inapaswa wewe status yako kama mtu wa familia ijulikane ili nijue niko secure. Jambo la pili ni nisikue, yani kuna tofauti ya kutangaza, kunitaja huko, kuni appreciate Men's Day, ile siku ya Husband's Day, yani unaweza nitaja, si lazima unianike picha pale yani kiwango cha disclosure mtakubaliana. Unaweza nitaja tu bila kunitaja, ijulikane niko, ama uniweke mapicha sana. Ile mimi si encourage ni kulete dunia kwa your private life, hati mara mkikula hii mmetembea huku mpaka hadi dunia inaweza kuattract vile mnaendelea. Tuseme bado mnaweza kuwa mnajulikana mmeoa, mmeona ni mke na bibi, mke na bwana, lakini secret private life amuyaniki. Kwa hivyo nasema usiwekwe kama siri, iwe private lakini sianikwe day to day.
Kuna wale wengine ambao pia wanahoji Benjamin kwamba ukipostiwa sana jiangalie vizuri.
Unajua Rashid,
Utakuwa unachezwa. Sijui una wanaume wengi wanasema ukipostiwa sana jua anakucheza.
siku hizi wengine wanakuweka kwa WhatsApp status na waandika wewe ndio utaview peke yako. Ati umewekwa pale na hakuna mwingine anaona. Kwa hivyo hatusemi hii kuwekwa ndio evidence peke yake, Rashid. Tunasema lazima uone faithfulness. Unajua wengine wanapigania kupost kwa sababu ya trust issues. Huyu mtu ashaonyesha dalili za kutoaminika. Kwa hivyo unafikiri akipost hapa amepost pale. Na Rashid, sitaki kuwa police, ninakufuata kule online ati mke wangu pale nimemfuata nione nani amechat naye naangalia, sina wakati ule. Mimi nasema mkianza kudate na mtu ama wacha nionye wasichana hapa, kama mtu hajakuoa usimpost, kwa sababu mkiachana itabidi urudi utuambie sasa uko available, na hiyo inakuaibisha.
Mwanze mgombane tena mitandaoni.
Kwa hivyo naambia wasichana, hadi uolewe usitangaze, kwa sababu mki break up mwanaume ataendelea, ata move on rahisi, kwa sababu yeye ndiye mwenye kuwinda. Lakini wewe ulikuwa umesema umechukuliwa, sasa ukatuambia tukuondokee, sasa umeachwa, utarudi kuambia nimerudi sokoni, ule pia ameenda, kujeni tena, utakaa confused. Kwa wanawake chunga sana. Kwa hivyo Rashid nasema haimaanishi kunieka peke yake ndio ya maana, lazima pia kuwe kuna maisha yetu yanaendelea. Actually true love inakaa sana offline, kwa macho, mbali na macho ya dunia, lakini pia lazima uappreciate mpenzi wako kwa zile siku za maana, ako na birthday, ako na hiki, ako na kile. Hautabehave ni kama uko single. Lazima pia hata kwa mazungumzo yako popote kwa TV kule tusikie ikitokea kwamba wewe una familia. Ukiona mtu ameficha kabisa, kuna mambo mengine anafanya.
BiMsafwari, hii mitandao pia kidogo ina balaa yake, maanake unakuta kwamba mume wako labda amekupost mtandaoni, mmetoka mmelala kitanda kimoja, ndio mmeamka pamoja, leo ni siku yako ya kuzaliwa, hakwambii happy birthday, lakini baadaye baadaye unakuta kwamba amekupost tena happy birthday.
Naam.
Hapo kuna mapenzi kweli?
Amefanya ameweka kwa mtandao.
Ameweka kwa mtandao akasema Lulu happy birthday, lakini mko pamoja, wala kukutamkia hiyo happy birthday ni ngumu.
Hakukwambia.
Hapo kuna mapenzi ama ni
Lakini naona pia hapo pia alikuwa akitaka kukusurprise. Sioni kama kuna shida kama amekwambia happy birthday, mimi sioni kama kuna shida yote.
BiMsafwari.
Umeona kwa mtandao ndio hivyo amekutamkia, ile ni surprise.
BiMsafwari, Mwenyezi Mungu akujalie umri sana.
Lakini uone ile nzuri ni ile ya kuambia mki.
Amina, amina.
Unajua, hebu tuseme kuandika ni rahisi.
Ndio nakwambia hajakwambia, lakini amekusurprise. Na kama amekusurprise hiyo ni pia unafurahia. Hiyo amekusurprise. Anajivunia wewe. Kwa hivyo hiyo pia shukuru mama.
Sio watu wote BiMsafwari. Si watu wote BiMsafwari wanajua mapenzi ya dhati na ya kitofauti. Kuna
Kweli hayo ndio ya dhati basi.
Tusikize Zulu anasemaje. Zulu anasemaje?
Mimi nasema kuandika mtandaoni ni rahisi sana, haina gharama.
Au feel anything?
Yani ni mzuri kuni acknowledge kwa dunia, lakini can you do the work?
Hakuna.
Tafuta keki. Kama ni siku yangu ya kuzaliwa, do the work, fanya keki.
Surprise.
Yani niambie machoni. Hii kutaja kuandika nani hawezi andika? Kuandika iwe ni follow up, lakini I want the real work here. Can you bring the emotion here? Can you face me? Ama unaandika kule ati ndio unibribe, utangaze duniani na hauko hata serious.
Unajua tutaweka sheria Benjamin akiingia studio asiingie na simu, maanake huwa anapata jumbe kutoka nyumbani, sasa namfanya kidogo anabadilisha mtazamo. Lakini tuende kwa Miriam na tusaidiane. Miriam, tusaidie kitu kimoja. Kuna watu wanaona kwamba unapomposti mpenzi wako ni kama unajitangaza, ni kama unajionesha, ni kama unadhihirisha kwamba unampenda kuliko watu wengine, lakini watu hawajui kwamba umempost tu kwa sababu mwenyewe umehisi kumpost, maanake mtandao wa kijamii ni wako na uhuru wako. Kwa hiyo nafikiri wakati umefika pia wananchi wajue kwamba unachokifanya uwafanyii watu, unajifanyia wewe na nafsi yako. Sijui utalielezaje ili Miriam?
Unajua Rashidi, mapenzi, nazungumzia upendo, maana mapenzi ni kitendo baina ya mwanamke na mwanaume ambao mkiwa mko ndani wenyewe faragha wawili. Nazungumzia swala la upendo. Inawezekana siku hiyo, unajua siku huwa hazifanani. Na huwezi kumposti kila mara ama kila wakati, na hata kumposti katika mtandao kwamba una sababu. Inawezekana siku hiyo kakufurahisha katika mahaba, inawezekana siku hiyo hajakufurahisha katika mahaba, lakini umefikiria vingi mlikotoka, mlipo na mnapoelekea. Alafu ukishafikiri namna hiyo unashusha pumzi. Pumzi ukishaishusha unasema nitafanya nini? Ndipo unapochukua picha, unapoamua kuweka katika Instagram yako na kuandika maneno mafupi tu, hakuna mwingine zaidi ya wewe. Lakini hakuna mwingine zaidi ya wewe, mengi unayajua wewe. Sasa wale binadamu hawawezi kukupangia wewe furaha yako wakaitengeneza ikawa sio, kwa sababu kila katika swala la mitandao kila mmoja ana uhuru wake wa kutumia mtandao kinyume na kuvuka katika sheria. Na pia niongezee hapo katika jibu kwamba mmelala pamoja, mmeamka pamoja, lakini hukumwambia happy birthday, umekwenda kumwambia katika mtandao. Unajua wanadamu vichwa vinakuwa ni vingi, mambo yanakuwa ni mengi. Unawezekana mmelala pamoja na mmeamka pamoja, lakini ukaja kukumbuka. Kwa mfano mimi Mariam nimezaliwa tarehe 24 mwezi wa 4. Meti wangu ni Lulu. Sasa nakumbuka baadaye ndo mume wangu ananiambia hivi leo birthday yako, lakini baada ya kuvua vitu vingi katika kichwa. Lakini kutokuniambia pale sio sababu kwamba hanipendi. Nafsi ndo inayejua Rashid ananipenda mimi ama Rashid ananipendi mimi. Kuniposti na kutokuniposti na kuniambia happy birthday na kutokuniambia, hivyo ni vitu vingine kabisa, ni vya ziada. Sasa kwenye mchuzi kuwepo na cabbage, kuwepo na mchicha, kuwepo na mboga nyingine, ili mradi tu kuweza kukidhi nafsi.
Naam. Haya, tunaambiwa kwamba muda umetupa kisogo, lakini BiMsafwari, mimi naamini kwamba kwa yule ambaye anampost mpenzi wake sana, huwa tatizo limetokea, labda tuseme mwendo wa asubuhi. Unakubaliana na mimi hivyo?
Tatizo kama gani?
Mumekosana, mumegombana, unajipata sasa, my darling, nakupenda, nakupenda.
Miriam ameelimisha akasema, Miriam amesema ukiona mume amepostiwa na mwanamke, jua huyo mume kuna vitu ambavyo vimemfanya yule mwanamke apost. Na ukiona mwanamke amepost, kuna vitu pia yule mwanamume.
Amekumbuka kabisa.
Kwa hiyo ukijituma utapostiwa.
Hawezi mtu akaposti hapana.
Ukilala kazini hautapostiwa.
BiMsafwari, tumalize.
Ai.
Tumalize BiMsafwari.
Kweli kabisa, mi naona si vyema kutangaza, ni mtu tu atulie, Mungu mwenyewe afanye kazi yake.
Benjamin Zulu. Kwa haraka haraka.
Kuwe na kiasi na mkubaliane how much privacy you want, lakini usifiche kama siri ama ujifanye uko single kule nje. Nisikie tu ukini appreciate na uko ukimpenda mtu wako kwa akili yako, whatever you do. Kwa hivyo kwa mazungumzo yako atatokea. Ikiwa unamficha sana inaonekana ni wengi na utaki wajuane.
Sema kitu tutakuwa tutaiendeleza hii mada, maanake muda haukuwa wa kutosha. Tutaendeleza juma linalokuja, lakini kumbuka kwamba kama wafuga bata watajua watu unafuga bata, na kama unafuga kuku ijulikane pia unafuga kuku. Ndio kesho utasaidiwa na kupewa, maana kumbuka kwamba kuna tiba ya bata ni tofauti na tiba ya kuku tofauti, lakini wote wanafugwa katika nyumba moja.
Na wala si mbuzi.
Sema kitu,
So umesema watu wapostiwe.
posti tu, usitagi kama ujiamini. Kule kutagi ndio shida, maanake kuna kina robana ukitagi na unaenda kukagusa kale ka handle, hiyo ndio inakuwa shida.
Oh, wana follow.
Wanafollow.
Kwa heri.